Ni furaha na shangwe kwa wakazi wa wilaya ya Iramba mkoani Singida baada ya Mwenge wa Uhuru kuwasili katika wilaya yao na kukagua, kuweka mawe ya msingi na kuzindua miradi yenye thamani ya shilingi bilioni 7.8. Pamoja na mradi uliozinduliwa na mkimbiza mbio za Mwenge kitaifa Ismail Ussi ni kituo cha afya zahanati ya kijiji cha Mseko.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa heshima na taadhima na mapenzi ya wananchi hawa, sisi wakimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa kwa kweli tumekagua mradi huu na Mwenge wa Uhuru mwaka 2025 kwa kweli umeridhia kuzindua mradi huu wa kituo cha zahanati kwa 100%. Dkt. Samia we! Na inaonekana wazi kwamba wananchi kwa kweli wameridhishwa na utekelezaji wa serikali ya awamu ya sita chini ya mwanamama mchapakazi, chini ya mwanamama mzalendo, chini ya mwanamama hodari. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa kweli Mwenge wa Uhuru unaendelea kuwaka na kumeremeta, na Mwenge wa Uhuru katika mradi huu kwa kweli tumekuja kuonesha kwa dhahiri ya mioyo ya wananchi kwamba kweli Mwenge wa Uhuru unakuwa haukosei, na haukosei kwa sababu yale yote ambayo yanaahidiwa na serikali kwa kweli yanaenda kumulikwa moja kwa moja. Eneo hili kama ambavyo imewasilishwa taarifa na DMO pale kwamba wananchi hawa mwaka 2020 aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni hayati John Pombe Joseph Magufuli, wakati akifanya ziara ndani ya eneo hili aliweza kuweka ahadi ya wananchi hawa juu ya kuhakikisha ujenzi wa kituo cha afya katika eneo hili. Leo hii kwa mapenzi ya Daktari Samia kwa kweli ameweza kutii maelekezo yale ambayo yeye aliweza kuyakuta ndani ya meza yake ya ofisi, na yeye akaona ipo haja ya kutekeleza mradi huu kwa 100%. Naomba tujipigieni makofi sana. Dr. Samia we! Ndugu zangu wana Mseko, huu ndio upendo wa serikali ya awamu ya sita, kwamba yale yote ambayo aliahidi kwa kipindi cha miaka 4 kwa kweli tumejionea kwa macho yetu. Jengo hili limejengwa kwa jumla ya miezi 5. Naomba pigeni makofi mengi sana. Hii ni kazi kubwa ya kimaendeleo. Tumeambiwa mradi umeanza Januari, lakini mwezi wa 5 mradi huu ukawa umekamilika. Kwa kweli huu ndio utekelezaji wa serikali ya awamu ya sita chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Na sisi wenyewe ambao tunaishi eneo hili ni moja kati ya mafanikio ya miradi hii. Na mimi nataka niwatoe hofu ndugu zangu wananchi, madaktari ambao watakuwa wanatoa huduma hapa kwa kweli ni miongoni mwa madaktari ambao waadilifu, wazalendo, mahodari kwa kufanya kazi ya kutumikia wananchi, na msiwe na shaka na hilo. Mtakuja hapa kupata huduma nzuri, na mimi sina shaka na hilo, kwa sababu ndiyo moyo wetu mmemuona pale wakati anawasilisha. Alikuwa anawasilisha kwa kweli kwa mahaba na mapenzi ya kwamba leo ana faraja kuona miongoni mwa vituo ambavyo anavisimamia leo hii Mwenge wa Uhuru umekuja kuviona. Mwenge wa Uhuru oye!
Naye mbunge wa jimbo la Iramba Mashariki ambaye pia ni waziri wa fedha Dr. Mwigulu Lameck Nchemba amempongeza Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kufanikisha zahanati hiyo.
Mheshimiwa kiongozi wa mbio za Mwenge Kitaifa, ndugu yangu Ismail Ali Ussi, pamoja na msafara wako, hatuna zaidi ya kuomba utufikishie salamu kwa rais wetu. Ukanda huu ulikuwa na shida sana ya masuala ya hospitali na masuala ya maji. Mwaka juzi wakati amepita pale Kizonzo kuzindua mradi wa maji, aliahidi kwamba kabla ya kwenda kwenye uchaguzi na hapa Mseko kituo chetu hiki kitakuwa kimekamilika, na kweli kabla hatujaenda kwenye uchaguzi kimekamilika. Kwa hiyo mambo ya Samia ni moto, na sisi tuko naye na tunatamba naye.
Ni Mwamiseko, tunashukuru, asante. Asante sana watumishi ambao wanatuletea hapa wa kiongozi wetu mabunge yakachangia, anaanzia yule mfalme wetu aliyelala mauti, lakini wakaendeleza huyu mama wetu Samia Suluhu Hassan akaendeleza hii kazi mpaka inafikia mpaka kilele. Sasa hivi tuna dawa ya kutosha, hakuna shida wa mama na wa baba na watoto wetu, huduma inakaribia nyumbani mwa Mseko.
Shikia mimi.
Sauti.
Jina?
Kwanza kwa majina anaitwa Gimbi Mausha Mausha, ni mkazi wa kijiji cha Mseko. Unaona? Kwanza cha kwanza nimeshukuru sana serikali ya sasa hivi kutupatia hospitali hapa kijijini kwetu, maana mwanzo tulikuwa tunahangaika, tulikuwa tunaenda Igunga au Kiomboi. Baada ya hapo tukawa tunaenda Mgongo. Unaona kina mama wakawa wanaenda kliniki Mgongo, unaona wakawa wanapeleka watoto pia, hata wale wajawazito nao wakawa wanaenda huko.
Baada ya hapo kawa ndo hivyo, baadaye tukajengewa zahanati tena Shelui, kawa tena tunaenda huko, lakini sasa hivi tunashukuru baada ya kuwa na hospitali kijijini kwetu.
21 Julai 2025. Jina la mradi ni ujenzi wa zahanati ya Mseko. Mahali mradi ulipo, mradi huu upo katika kijiji cha Mseko, kata ya Mgongo, tarafa ya Shelui, wilaya ya Iramba.
Kuna umbali gani kwenda mpaka huko na ni tabu kiasi gani walikuwa wanapata?
Historia ya mradi. Mradi huu ya aliyekuwa rais wa awamu ya tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr.
Yaani tuseme kwa haraka haraka, japo sitotambua kwamba ni umbali wa kiasi gani, lakini kutoka hapa Mseko kwenda mpaka Mgongo ilikuwa ni kama saa 1.5, maana hamna barabara, tulikuwa tunaenda kwa basketi.
John Joseph Pombe Magufuli wakati wa ziara yake ya tarehe 9 Februari 2020 ambapo alielekeza kujengwa kituo cha afya maeneo haya. Moja, katika
Kia mimi hii.
Sawa sawa.
upatikanaji wa mafundi na vifaa vya ujenzi kwa wazabuni.
Kwa majina naitwa Machia Juma Mausha, ni mkazi wa Mseko.
Gharama za mradi. Mradi huu ulipokea kiasi cha shilingi milioni 250 toka serikali kuu kwa ajili ya utekelezaji wa mradi.
Kwanza nashukuru kwa mradi huu kwa kutupatia zahanati Mseko. Tulikuwa tunapata usumbufu kwa wagonjwa.
Shughuli zinazotekelezwa: ujenzi wa jengo la OPD pamoja na RCH, ujenzi wa jengo la wazazi, nyumba ya watumishi moja ambayo ni 2 in 1, ujenzi wa choo matundu 4 kwa K na K, ujenzi wa kichomea taka ambacho kina uzio wake, placenta pit pamoja na mnara wa maji.
Pata mgonjwa unaanza kuhangaika kufika mpaka Mgongo. Yaani ni umbali wa mbali kabisa wa lisali moja na madakika mpaka ufike huko, kwa sababu tulikuwa tunafika kwa mabaskeli. Barabara yenyewe ilikuwa hamna, na wakati wa kipindi cha mvua ndo tulikuwa tunapata shida. Kwa sasa hivi tunashukuru kwa kutupatia zahanati hapa Mseko, na tulikuwa tunahangaika kwa usafiri.
Faida za mradi. Mradi huu utapunguza adha kubwa kwa kina mama wajawazito waliokuwa wakisumbuka kwenda mwendo mrefu takriban kilomita 12 kwenda kituo cha afya Mgongo kupata huduma za afya, ambapo kulisababisha wajifungulie njiani.
Tulikuwa tunaenda Igunga kwa wale wajawazito na wakina mama wakati wa kujifungua Igunga au Kiomboi.
Wanufaika wa mradi.
Ndo ikawa ukaribu ukapatikana pale Shelui.
Wanufaika wa mradi ni pamoja na watoa huduma pamoja na wananchi wa kijiji cha Mseko na vijiji jirani.
Tunashukuru sana.